Simba. Hilo ndio limekuwa kosa. Yeah.
Kwa ujumla umeonaje wachezaji wao wapya ambao wamewasajili?
Wote wamekuwa kama kurwa na doto tu. Yaliyotokea upande wa pili juzi ndio yametokea leo. Kila mtu ameficha makucha. Kwa hiyo tukutane tarehe 16.
Kwa hiyo wameficha makucha kwa ajili ya jamii.
Labda inawezekana. Lakini kama hujaficha makucha, kama ndio wamefikia mpira huu, yule kocha Christmas hali Tanzania.
Kocha Fadlu au
Wa Yanga. Ninavyowajua na walivyozoea kupata masuala ya ushindi kila wakati. Kama mchezo utakuwa ndio huu kuanzia sasa hivi, hali Christmas hapa.
Mzee Kamwe, kuna kauli ambayo ulizungumza kwenye siku ya Simba Day ambayo inasambaa kwamba kwa kikosi kile mkicheza vile mtachezea kichapo na Young Africans. Leo unasemaje?
Siku ile juzi nilivyoongea, mimi napenda kunyooka. Anayenichukia ananichukia. Ile siku nilivyoona timu yangu na Yanga nilikuwa naifahamu, nilitegemea kwamba hakuna matumaini. Lakini kwa Yanga niliyoiona leo, basi naipa timu yangu naipa 50-50 kwa mechi ya tarehe 16.
Hivyo kiwango cha wachezaji wa Young Africans na kiwango cha wachezaji wa Simba umeona vimekuwa sawa?
Vimekuwa sawa. Tena leo Yanga hawajacheza mpira, wamechezea mpira.
Wamechezea mpira.
Wamechezea mpira, hawajacheza mpira.
Kwa mara ya kwanza wachezaji wao wapya anaanza tu na kufunga, ambapo kwenu haikutokea hivyo. Huoni kwamba usajili wao umetiki mapema?
Swala la kufunga ni ushirikiano wa timu. Kwa maana hiyo hata kama ingetokea akafunga beki ni timu imeshinda. Kwa maana hiyo kufunga kwa mchezaji wao mpya kusababisha kwamba akawa ni mzuri. Lakini wachezaji niliowaona wa Yanga leo wenye matumaini nimeona ni wawili tu.
Ambao ni kina nani?
Siwajuagi majina sababu muda kuwafuatilia sana
Ni wapya ama wachezaji wa zamani?
Wapya. Wapya. Nimeona mfungaji na kuna kiungo mwingine. Wao nimeona kidogo watakuja watawasaidia Yanga.
Nini furahisha kutoka kwao au wachezaji wawili?
Lakini wengine Kwanza wananyumbulika vizuri. Pili, wako tayari kwa kupigania timu. Tatu, hawajakubali kuwa mabisho. Inaelekea wale safari yao ni ya kupita. Kwa hiyo hawataki kulaza damu. Wale nimewaona. Kama nilivyoona wachezaji wawili Simba, hata Yanga nimeona wawili tu.
Mchezo huu wa leo unawapa taswira gani kuelekea tarehe 16 ambapo mnaenda mkiwa na historia mbaya kufungwa mara 5 mfululizo?
Kwanza muelewe kitu kimoja waandishi. Dabi inabaki kuwa dabi. Mimi nimeiona dabi zaidi ya miaka 30. Dabi inabaki kuwa dabi. Hata kama tumegongwa mara 5, lakini kuna siku tutagonga.
Lakini kuna siku Unaiona hiyo siku hivi karibuni?
tutagonga. Siwezi kutabiri sababu waga sitembee na matokeo. Na matokeo nataka niyakute uwanjani.
Kulingana na performance ya kikosi chako na wachezaji wapya ambao umewashuhudia na hii ya Yanga, hauoni kuna matumaini yanakupa kwenye hilo?
Tunahitaji muunganiko. Simba inahitaji muunganiko, hata Yanga inahitaji muunganiko. Lakini kama kuna mtu atapata athari ya mpira wa ligi ya mwaka huu, kwa haraka haraka nimeweza kuiona ni Yanga. Labda utaniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Yanga imeshazoea ushindi kwa asilimia 75 kwenda juu, lakini inaonyesha kuna dalili za kuanza kupoteza ushindi asilimia 75 kurudi chini, kama uchezaji utakuwa ndio huu ambao nimeushuhudia leo.
ambao umeshuhudia Huenda wanafanya kama ulivyosema kwamba wanaficha kwa ajili ya tarehe 16.
Vyote vinawezekana. Hata sisi nilisema labda kama ndio tunaficha sawa, lakini kama hatujaficha ndio mchezo, hamna timu.
Zimbwe Junior, mchezaji wa aliyekuwa Simba, kwa mara ya kwanza anahudumu akiwa Young Africans. Tuzungumzie kidogo, umemwonaje?
Kwanza niseme kitu kimoja. Zimbwe kuondoka Simba kwenda Yanga hakunikera, wala sijamkasirikia, wala sijamchukia. Ulifika wakati atafute malisho mapya. Lakini na mimi nasikitika kitu kimoja, kwa mabeki niliowaona walioanza mwanzo na akaja akaingia yeye, kama kuna mtu atapata tabu ya kupata namba kwenye timu ya Yanga atakuwa ni Zimbwe. Baada ya mechi mpaka tukifika nusu ya msimu atakuja kujutia maamuzi yake.
Kwa nini aliondoka Simba?
Kwa nini aliondoka Simba?
Na hiyo imekuwa kawaida, wachezaji wanatoka Simba kwenda Yanga lakini wanakuwa hawapati nafasi. Unadhani kule wanakutana na wachezaji bora zaidi yao?
Wanatoka wakiwa wamechoka. Yaani wanawachukua wachezaji wakiwa wamechoka. Kwa hiyo akifika kule, Zimbwe ana miaka 30 plus. Sawa bwana. Kule kuna watoto wana miaka 21, 22, 23, mwisho 26. Sidhani kama ataweza kukimbizana nao. Hiyo ndio inakuwa ni tatizo. Sema tatizo la Simba na Yanga limetawaliwa na mipira ya siasa.
Kuliko uhalisia. Yule amechukuliwa kisiasa, amechukuliwa kwenye kukomoana, kitu ambacho sio kweli. Kumbuka alichukuliwa Chama kukomoa, lakini wakati tuko na Chama tulifungwa 5-1, Chama akiwa uwanjani, lakini Chama alivyoondoka na tulimaliza watatu na matokeo mabovu. Chama alivyochukuliwa tulikuwa watu wangapi? Wa pili. Tena kwa kusubiria matokeo ya timu na timu ndio bingwa apatikane. Ni kwamba tayari tulikuwa tumepata mafanikio. Kwa hiyo hata na leo Zimbwe ameondoka amekwenda Yanga, inaelekea tayari tulikuwa tuna maduka yaliyokuwa eleweki. Inaelekea hata kile kilio chake baada ya kufungwa goli 5, kile kilio chake kilikuwa ni cha kinafiki, na hakuna kilio kibaya kama kilio cha mnafiki. Mnafiki hawezi kubaki salama.
Mzee wangu, nataka uniambie kwamba nafasi ya Zimbwe pale klabu ya Simba bado pengo lake limeshazibika au bado lipo?
Litachukua muda. Maanake mnyonge mnyongeni, haki yake, haki yake mpeni. Zimbwe alikuwa ni muhimili mkubwa sana wa Simba. Japo kwenye hizi mechi za dabi alikuwa labda ndio njia ya kupita, lakini alikuwa ni muhimili sana mkubwa kwa Simba. Itatuchukua muda mrefu kuziba pengo lake, sababu ni mtu tumeishi naye zaidi ya miaka 10 na kwa hiyo kuja kumkosa kwa ghafla kunahitaji kazi ya ziada.
Kwa maana hiyo Simba wanahitaji kufanya nguvu ya ziada kupata beki ambaye atalisi nafasi yake.
Ni lazima. Kwa mfano mimi ni fundi na kampuni yangu, kuna mafundi anaondoka kila siku, ukimpata fundi unasema sio kama fulani, sio kama, unaendelea kumtaja. Kwa hiyo inaweza katuchukua muda, tukipata tutanyamaza, lakini tukikosa tutapata shida. Mpaka leo hatujapata mbadala wa Chama.
Mpaka leo.
Mpaka leo hatujapata mbadala wa Chama. Lakini ndio ameshaondoka, utafanyaje? Utaua timu kwa ajili ya Chama? Haiwezekani.
Mzee Kamwe, msimu huu kama mambo yakienda ndivyo sivyo, kocha Fadlu Davids amepewa rungu la usajili yeye mwenyewe. Nani ataingia kwenye lawama?
Natumaini kama kuna kocha ambaye ana wakati mgumu sana katika ligi ya mwaka huu ni kocha wa Simba.
Kwa nini kocha wa Simba?
Sababu kila alichokihitaji alikihitaji, alipewa. Unakumbuka tulitafuta mchezaji kutoka JKT akamkataa. Sijui alikuwa ni JKT, sijui alikuwa ni wapi, akamtaka, alikuwa Coastal Union. Akamtaka mchezaji wa Namungo. Sasa amepewa.
Amepewa.
Angebishiwa angesema kwa mchezaji wa Namungo msingeniletea, yasingetokea. Sasa hizi zilizobakia ni za kwake. Kama yule mwanasheria wa Tanzania aliyesemaje, kila mkuu wa wilaya na mkoa atakayeliboronga kwa wananchi atakwenda peke yake bila kupewa wakili wa serikali. Sasa na yeye ili atakwenda nalo mwenyewe.
Salamu kuelekea tarehe 16 kwa benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wa Simba.
Tunahitaji utulivu. Hatuna kingine cha kufanya kwa Yanga. Tunahitaji utulivu, tucheze kwa umakini, tupunguze hizi aibu. Kwa kweli mara 5 inauma. Tupunguze hizi aibu.
Unaumia sana.
Tutafanyaje? Lakini inauma.
Mtoto wako yanakuumiza zaidi.
Yanakera. Kama leo amenipa tiketi kwa roho nzuri, lakini pia na unafiki ndani yake kwamba uende ukaione timu ya mwanao jinsi ilivyo.
Na wewe ukaamua kuja kinafiki.
Mimi nimekuja kiroho nyeupe. Nimekuja kiroho nyeupe, lakini nilichokiona sicho nilichokitegemea.
Umekutana kitu tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Kwa mfano kama mshereheshaji wenu badala ya kuimba nyimbo za kusherehesha wapenzi, anaimba nyimbo za kujisherehesha yeye na wapenzi na mpenzi wake. Sasa hebu niambieni, zile nyimbo za nani za blues, kule taa zinawaka, kuna mtashikana, maana blues mnashikana mcheze, katuwekea blues. Katuwekea nyimbo za kusema ukija sijui mpige aondoke ende zake, mafumbo ya mapenzi kwenye mpira wapi na wapi. Haya, wamekuja kwenye mambo ya ushereheshaji. Kila anayesherehesha akija ameandaliwa kipengele cha vijembe. Kwa hiyo yani walijiandaa kwa ajili ya vijembe, hawakujiandaa kwa ajili ya Yanga Day yao. Ndio maana pametokea mapungufu makubwa sana.
Umeiona performance ya Zuchu lakini
Ya nyimbo za mapenzi zinazomhusu na mpenzi wake nimeziona vizuri.
Vipi, unaiongeaje performance yake? Wanasema ni zaidi ya Mbosso ilivyokuwa kwenye Simba Day.
Kwanza kabisa mimi umri wangu siwezi kushabikia nyimbo za Zuchu. Lakini katika performance ya performer aliyofanya Zuchu huwezi fananisha na ya Mbosso. Hivi mliona watu wameimbishwa pale? Mbosso tulimba uwanja mzima jamani. Watu walimba uwanja mzima, hata wazee tulikuwa tumekaa, tulikuwa sengine tunajaribu kutingishika ili tusiye tukaonekana kwamba tumeingia kwenye nyimbo za kisasa. Lakini pale imefikia mahali tulikaa kama tuna nani? Tuko kwenye mahubiri ya dini. Tumepigiwa nyimbo za dini pale. Sijui kwa zinatuhusu nini jamani.
Hebu angalieni, msifanye hivyo, wasifanye hivyo.
Hakuna vibe.
Hakuna vibe. Wamelazimisha. Tumeletewa maua pale kwenye majukwaa, nani anaolewa? Tumevaa magauni pale ya harusi, nani anaolewa? Kwa ile performance ya Zuchu imekuwa ni sehemu kubwa ya kujisherehesha yeye mwenyewe. Kama kuna watu walikuwa anawapania, akasema anakuja kuwamalizia leo kwenye shughuli. Naona ndio hivyo.
Ila hujaikubali kabisa.
Sijaikubali. Tena afadhali hata yule mtoto yule alioingia yule Meja Konti sijui nani?
Meja Kunta, kuna Divoice ameingia pale, kuna
Yule ndo huyo Divoice ndo kaingia na majungu kabisa. Majungu make anaimba mpaka anakunja vidole hivi. Sasa hiyo wapi bwana hiyo? Anaharibu kabisa.
Kwa kidogo nani?
Meja Kunta nimemkubali.
Okay.
Yule kidogo ameimba kiume.
Kwa utulivu.
Kwa utulivu akina wengine.
Kumalizia Mzee Kamwe. Chochote cha kumalizia?
Mimi cha kumalizia naambia tu wapenzi wa Simba, leo nimekuja kuiangalia Yanga. Twendeni tarehe 16 kifua mbele, tusiwe wanyonge. Kama ilikuwa tumezoea unyonge, timu hamna.
Hapa hamna timu.
Timu hakuna. Huu mwaka ama zao ama zetu. Japo sembee na matokeo.
Asante Mzee Kamwe.
Asanteni sana.